Nafasi hizi za uwakilishi wa wanawake ambazo zipo kila maeneo, labda kwa dakika moja, unahisi kwamba nafasi hizo zimetupatia enough reasons? Kwa sababu hiyo ilikuwa affirmative action. Have they given us enough reasons za kuweza kuamini katika uongozi wa wanawake na labda kubuni nafasi zaidi za wanawake? Number one. Na number two, vivyo hivyo kuna nafasi za kiuteuzi ambazo akina dada zetu wanapewa kweli kweli hapa na pale. Do you think wameweza kujustify the need kwa labda mwanamke kuweza kupewa fursa zaidi ya uongozi?
Mimi ukiangalia katiba yetu inasema sisi wote tuko sawa. Na ukiangalia pia idadi ya wananchi nchi hii Kenya nzima, ukiangalia wanaume na wanawake gani ndio wengi? Wanawake ndio wako zaidi.
Naam.
Na ukiangalia hizi nafasi ambazo zimeteuliwa, nafasi za wanawake kuwa women representative, unajua they are based on affirmative action. Kwa muda fulani zinatakiwa zikuwe kwa muda fulani. Baada ya muda fulani tunatakana tutarajia kwamba kutakuwa tumesawazisha, kutakuwa na usawa. Lakini mimi naona kwamba, mimi mtazamo wangu, labda akina mama, akina dada zetu labda wanaona mimi kwa mtazamo tofauti. Tukiangalia utendakazi, wamejaribu kadri wanavyoweza, lakini mimi naamini ya kwamba hawa akina mama ambao wako kwa sasa wanatakana waende mashinani waweze kupatia wanawake motisha, kwa pia waweze kujitokeza kuwania viti na waweze kujionyesha kuwa pia wao wanaweza kuwa viongozi, kwa sababu wanawake kweli, kusema kweli, ni viongozi wazuri sana, kwa sababu ukiangalia katika bunge la taifa tu kuna wanawake karibu 16 peke yao hadi ya hizo constituency zote. Sasa nafasi hizi mi naona kama mimi ningeulizwa, mimi ningesema hizi nafasi hazitusaidii sana, hazitusaidii sana. Labda katika zile nafasi zenye wanateua wale ku bridge hiyo gender gap, labda wanawake kama wana ile ku bridge hiyo gender gap kama katika mabunge ya county, labda hii inasaidia. Lakini hizi positions za women reps za to unakuwa na wanawake karibu 47 katika kila county, mimi sioni kama zile nafasi zinatusaidia sana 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 sana.
Kwa nini imekuwa vigumu kupitisha ama kutekeleza swala hilo la uwakilishi jinsia thuluthi moja?
Nafikiri kitu moja ni jinsi jamii zetu zilivyo, how we are structured up, we are a paternalistic society. Utakuta wanawake wenyewe wanataka wapigie kura wanaume kuliko wanawake wenzao wenyewe. Hilo ni swala moja. Kitu cha pili, of course, political goodwill. Ile political good, najua bunge wamekuwa na advisory, wamemove, lakini unajua pia kusipokuwa na ile political goodwill pia hatujakuwa na hiyo political goodwill sana. Na kitu cha tatu ni kwamba hatujaweza kutengeza zile sheria ambazo tukiamua tunataka kutengeza sheria nzuri kabisa kueffect one third gender, tunaweza. Hatujapitisha ule msukumo wa kuwa na sheria ya kuimplement that one third gender rule katika bunge, haujakuwa na ule msukumo kabisa ambao unatakana, kwa sababu ukiangalia nchi zingine kama Rwanda zishaweza kufaulu na ule mfumo. You just need to borrow the system watu wa Rwanda wameadopt to get that, to do away with that, to do with that one third gender rule. Sasa tujakuwa na ile political goodwill, our paternalistic society, but then also labda wale viongozi wa kina mama wale ambao wamejitokeza labda hawajafanya vizuri sana kuencourage wanawake wengine, kuhamasisha wanawake wengine pia waweze kujitokeza, waweze kuchukua hizi nafasi, kwa sababu ukweli useme, kina mama dada zetu wanaweza kuwa viongozi wazuri sana wakipewa nafasi, lakini sasa wanataka wahamasisha hao kina mama wenzao kwa wasikuwa adui wao, waweze kujitokeza pia waweze kupewa nafasi.
Kuhamasisha na
Sio wanasema kuwa wapewe nafasi, mtu anasema hiyo ni nafasi ya mwanamke, na ile hasa katiba inasema sisi wote tunatakana tuwe sawa.
Swala la majority na minority, is it as clear as it's supposed to be? Na kama sivyo, changamoto imekuwa ni nini?
I think ukiangalia katiba na ukiangalia zile zinaitwa standing orders katika mabunge yetu karibu yote 47, the positions are very clear. Lakini sasa unajua ni siasa, na siasa zetu za Kenya unajua ni siasa, yani personality politics and the politics of the cult. Unajua yani kama si mimi, mtu mwingine asipate. Ukiangalia katika zile ukiangalia kwa mfano, ukiangalia tuseme katiba, tuseme kama assembly standing orders za tuseme kwa mfano bunge la kaunti ya Bungoma nasema ya kwamba yule majority leader ndiye atakuwa yule kiongozi ambaye amechaguliwa na wale ambao na wale wajumbe wa kile chama ambacho kina wawakilishi wengi sana katika lile. Ukiangalia zile standing orders zinapea lile jukumu Wale wajumbe ambao wamechaguliwa katika kile chama ama katika ule mrengo wa kile chama, ile coalition ama kile chama. Ukiangalia zile standing orders, unless umezibadilisha juzi. Lakini kile ambacho unaona kwa sasa ni kuwa chama chenyewe kinataka kuwachagulia wale wajumbe ni nani ndiye atatakana kuwa majority leader wao. Kwa sababu wale wajumbe sheria inasema inatakana waachilie wao wenyewe, wanakuwa na mkutano wao wa chama, wanasema sisi tuko wanachama karibu 30, nani ndiye atakuwa kiongozi wetu? Lakini sasa unajua kuna hii siasa ya kuwa chama ambacho kilikufadhili wewe kuwa katika lile bunge, lile chama kinataka kusema sisi kama chama tunasema Dalmus ndiye anatakana kuwe ndio kiongozi. Na sasa kinasema namna hiyo, na nyinyi kama wajumbe wa kile chama hamtaki. Unaweza ona kile ambacho kimekuwa kifanyikana katika bunge la kaunti ya Nairobi ni kuwa kuna msukumo, unakuta Jubilee inasema sisi kama Jubilee tumesema huyu ndiye atakuwa kiongozi wenu, lakini wale wajumbe nao wana tofauti, wanasema hapana, sisi tuna imani na huyu.
Naam.
Sasa ukiangalia vile wajumbe wanataka kusema sisi ndio tuna uwezo wa kuchagua, kwa sababu ukiangalia standing orders zinapea wale wajumbe ile nafasi ya kisemi chama ndio kitachagua. Lakini sasa unaona kwamba labda wale wanachama wakiamua kuwa hatutaki huyu ambaye amechaguliwa na chama, unaona chama kinawaandikia wale wanachama kinasema nyinyi mnatakana mupewe nidhamu kwa sababu mmekaidi maagizo ya chama. Sasa hapo ndio kunakuwa na shida. Kwa kama vyama vingewachilia wale wajumbe wenyewe waweze kuwachaguliwa wale viongozi ambao wanataka, hakungekuwa na hizi changamoto na haya mapinduzi ambayo tumeyashuhudia labda katika bunge la kaunti ya Bungoma, katika Nairobi. Unakuta unaona kama kwamba Nairobi leo wanasema ni huyu, leo wanasema Jubilee imesema huyu ndio kiongozi wa wengi, na kesho yake tena wanasema, lakini unakuta wale wajumbe nao wana pia maono tofauti. Sasa vyama vingewachilia tu wajumbe wenyewe waweze kuchagua ni kiongozi yupi ambaye wanataka. Wewe unakumbuka vile hata yale mapinduzi yaliokuwa katika seneti. Unajua kwamba huyu ni kiongozi mzuri sana, lakini chama kimesema. Huyu ni kiongozi mzuri sana, tumefanya naye kazi vizuri sana, lakini chama ndio hata mpaka kiongozi mmoja akasema ukisikia sisi tunafuata kiongozi fulani kama ng'ombe, jua tu ni. Sasa hayo ndio tunasema ile siasa za ubinafsi.
Unanikumbusha mwanasiasa na vilevile wakili kama wewe Martha Karua bibie, na vilevile mgombeaji wa kiti cha urais wakati fulani, akizungumza kuhusiana na bunge la kitaifa kwamba siku hizi tunaona hata minority inaonekana kuunga mkono zaidi misimamo ya the majority kuliko the majority itself. Is it something ambayo unaweza ukasema ni hatari kwa taifa tunaposhuhudia mambo kama hayo yakifanyika?
Na unajua kwanza mimi huwa nasema namna hiyo. Unajua wewe ukiwa umeandika watchman ama bawabu, anatakana kulinda akae hapo, wewe unalala kwa nyumba, yeye anakaa pale nje. Lakini sasa wewe ukitoka pale nje, watchman wewe pamoja na bawabu mnalala kwa nyumba moja, nani atachunga mwingine? Ndio kwa sababu pia labda katika hizi shinikizo ambazo ziko za kuweza kuangalia katiba, labda tukuweza kuangalia whether we can have an official opposition yenye inakuwa recognized kwa wewe ukishakuwa upande huu, wewe uko katika upande wa upinzani, wewe ukishakuwa upande huu uko katika upande wa serikali, ili zikuwe kuwa mtu ana kama zile siku za Moi alikuwa anakuita wewe, anakuambia wewe kuja upande huu utakupatia nafasi ya waziri, wewe unahama upande huu unakuja upande huu. Hiyo kabisa mimi nafikiria kwamba inaharibu ile demokrasia ambayo tunataka tukuwe nayo kabisa, kuhakikisha kwamba kama wewe uko katika upande wa upinzani unataka upande wa upinzani, kama wewe uko katika upande wa serikali upande wa serikali. Kitu tu ambacho katiba yetu haikuweza kurecognize vizuri sana ni je, upinzani of course wengine wanasema kwamba upande wa upinzani unakuwa recognized by virtue of having the minority leader position in this minority katika mabunge, lakini ukiangalia katika bunge, unajua bunge linatakana liwe linafanya kazi moja, kuichunga na kuprovide inaitwa checks and balances kwa serikali. Lakini sasa kiwa minority leader na majority leader wote wako kana, who will provide the checks and balances? Sasa hapo ndio kuna ile changamoto zile ambazo ziko kwa sasa. Labda tukijaribu kuangalia masuala ambayo tunatakana kutekeleza katika katiba, hayo ni mojawapo ya masuala ambayo tunatakana kuweza kuangalia. Do we need to officially have an officially recognized opposition like that?